Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imemtaka makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tanzania Bara Tundu Lissu kufika mahakamani hapo Desemba 3 mwaka huu bila kukosa. Ni baada ya mshtakiwa huyo kushindwa kufika mahakamani hapo leo Novemba 6, 2020 wakati kesi yake ya jinai namba 208 ya mwaka 2016 ilipoitwa kwa ajili ya kuendelea na ushahidi. Katika kesi hiyo, Lissu na wenzake watatu wanakabiliwa na mashtaka matano likiwemo la kuandika habari za uchochezi kinyume na sheria ya magazeti ya mwaka 2002. Hii ni mara ya nne kwa Lissu kushindwa kufika mahakamani hapo kuhudhuria kesi zake tano tangu aliporejea nchini Julai 29 mwaka 2020 akitokea nchini Ubelgiji alipokuwa anapatiwa matibabu baada ya kupigwa risasi na watu ambao hadi sasa hawajafahamika. Leo Novemba 6 mwaka 2020, mmoja wa wadhamini wa Lissu ajulikanaye kwa jina la Ibrahim Ahmed ameieleza mahakama hiyo mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba kuwa jana alimpigia simu Lissu na kumweleza kuwa kesi yake ipo leo, hivyo anatakiwa kuwepo mahakamani hapo. Mdhamini huyo alieleza mahakama hiyo kuwa baada ya kumpigia simu Lissu na kumkumbusha kesi yake, Lissu alikubali na kumweleza kuwa atahudhuria kesi yake hiyo, lakini hadi kesi hiyo inaahirishwa, mshtakiwa huyo hakuwepo mahakamani hapo wala wadhamini wake, hivyo hajui sababu za Lissu kushindwa kufika mahakamani hapo. Kutokana na hali hiyo, wakili wa serikali Grace Mwanga aliomba mahakama itoe hati ya kumkamata mshtakiwa huyo kwa kushindwa kufika mahakamani hapo. Wakili Mwanga baada ya kueleza hayo, Hakimu Simba alisema kuwa kwa leo hataweza kutoa hati ya kumkamata, ila tarehe ijayo kama atashindwa kufika mahakamani hapo mshtakiwa huyo na bila kutoa taarifa yoyote, basi atatoa hati ya kumkamata. Hakimu Simba baada ya kueleza hayo aliahirisha kesi hiyo hadi Desemba 3 mwaka huu itakapotajwa. Mbali na Lissu, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni Idris Jabir, mhariri wa gazeti la Mawio Simon Mkina na mmiliki wa mtambo wa uchapishaji magazeti wa kampuni ya Jamaa aitwaye Ismail Mahabub. Wakati huo huo, kesi ya jinai namba 123 ya mwaka 2017 yenye mashtaka ya kutoa maneno ya uchochezi akiwa Zanzibar inayomkabili Tundu Lissu peke yake imeahirishwa hadi Desemba 3 mwaka huu itakapotajwa. Wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon ameieleza mahakama hiyo mbele ya hakimu mkazi mkuu Cassian Matembele kuwa kesi hiyo iliitwa kwa ajili ya kutajwa. Wakili Simon amedai kutokana na Lissu kushindwa kufika mahakamani, ameiomba mahakama itoe hati ya kumuita mshtakiwa huyo mahakamani ili kesi hiyo iweze kuendelea. Hakimu Matembele baada ya kusikiliza hoja za upande wa mashtaka alikubaliana na ombi hilo na kutoa hati ya kumuita mahakamani mshtakiwa huyo na kisha kuiahirisha kesi hiyo hadi Desemba 3 mwaka huu itakapotajwa. Vile vile kesi ya tatu ni kesi namba 223 ya mwaka 2016 iliyopo mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Agustina Umbando, ambapo nayo imeahirishwa hadi Desemba 10 mwaka huu kutokana na mshtakiwa huyo kushindwa kufika mahakamani hapo. Nikiripoti kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, naitwa Hadija Jumanne, Mwananchi Digital.